Bwana, wanasema mapenzi yanaleta furaha lakini pia yanaleta amani ya moyo. Sasa kikubwa ambacho sisi tutakizungumzia ni kuhusiana na ishu mzima ya kionjo cha wimbo wa mzee mzima Konde ama Harmonize. Ifahamike kwamba ametoa kionjo cha wimbo wake mpya ambao anataka kuuachia hivi karibuni, lakini kitu kikubwa ambacho kimezua gumzo katika hiko kionjo cha wimbo ni ile artwork ambayo ameitumia. Artwork kama unavyoweza kuona hapa ni artwork fulani ambayo ina masanamu mawili. Ina sanamu la kwake, lakini pia sanamu la pili ni la mwanamama huyu Kajala. Sasa ifahamike hawa walishawahi kuaga wapenzi hapo before, lakini kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi hawako kwenye mahusiano. Lakini kulingana na hichi ambacho kinaendelea na vitu vya hapa na pale na nini, inaonekana kwamba kama hawa wanataka kurudiana au wanataka kurudisha tena penzi lao kama lilivyokuwa hapo awali. So kwenye comment section wadau mbalimbali walikuwa na vingi vya kuzungumza, kwamba mwingine akasema hapa kwenye comment section, jamaa mapenzi yanamsumbua sana. Mwingine akasema kwamba da, unaweza ukawa na pesa lakini mapenzi akakuendesha sana. Mwingine akasema da, mapenzi sio furaha, tutajidini kutafuta wapenzi sahihi ambao watakuwa wanatupatia furaha ya amani pamoja na furaha ya mioyo yetu. So mimi nitakiachia hichi kionjo cha wimbo, and then wewe kwenye comment section hapo, shabiki yetu wa Mbagala Online TV au Mbagala Online Media, utatuambia una kipi cha kuzungumza, una kipi cha kumshauri mzee mzima Konde, mzee mzima Harmonize. Lakini pia nikudokeze tu, kuna jimu yake mpya ambayo ameifungua, lakini pia kuna picha ya mwanamama pale Kajala. Sasa mimi sina mengi, ngoja nikiachie hiki kionjo cha wimbo and then wewe kwenye comment section hapo utapita na comment yako, then tuone inakuwaje hapo wadau. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapoachia au kuupload matukio kama.